Mwaka 2021 ni mwaka ambao ulikuwa ni mgumu sana kwa nyota wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama mara baada ya kufariki kwa mke wake kipenzi. Utafahamu kwamba aliweza kufariki dunia mwaka 2021 na nyota huyu wa Simba Sports Club hivi sasa aliweza kuelekea kule nchini Morocco, lakini aliweza kurejea tena kwa mara nyingine ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club, na imekuwa ni vigumu sana ama imekuwa si rahisi sana kuweza kufahamu mahusiano mapya ya nyota huyu wa timu ya taifa ya Zambia na klabu ya soka ya Simba Sports Club Mwamba wa Lusaka, na imekuwa ni kitu ambacho kimekuwa sirini sana kuweza kufahamu mahusiano yake. Sasa siku ya jana kuliweza kuonekana picha hizi ambazo unaziona hapo. Picha ya kwanza ikiweza kumuonesha Clatous Chota Chama akiweza kubusiwa ama akiweza kupewa busu la msichana mmoja ambaye kwa haraka sana akiweza kufahamika jina lake, lakini picha ya pili inaonekana amemshika mguu, lakini picha ya tatu ikimuonyesha kama anamfungia viatu hivi Clatous Chota Chama hapo namuona akiwa ameinama anamfungia viatu mrembo huyu ama binti huyu ambaye kwa haraka sana haijafahamika jina lake. Sasa inaaminika kwamba nyota huyu hivi sasa yuko kwenye penzi jipya na msichana huyu, na imekuwa si rahisi sana kwa mwanaume kuweza kuonekana katika picha hizi kama si mpenzi wako. Kwa hivyo na Clatous Chota Chama tunafahamu kwamba amekuwa kwenye mahusiano ama mahusiano ambayo hayapo rasmi sana ama ambayo hayapo kwenye mitandao ya kijamii sana na imekuwa ni private. Kwa hivyo hii inaaminika pengine likawa ni penzi jipya la nyota huyu wa klabu ya soka ya Simba Sports Club mara baada ya muda mrefu sana. Tuandikie, je, mrembo huyu anamfaa Clatous Chota Chama na vitu kama hivyo? Hakikisha unaandika komenti yako hapo kuhusiana na picha hizi ambazo zimeonekana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, picha ambazo zimesumbua sana kuhusiana na nyota huyu wa klabu ya soka ya Simba Sports Club zikimuonyesha akiwa na mrembo huyu kutoka hapa nchini Tanzania ama kutoka Zambia, sisi bado hatufahamu, lakini inaaminika ni mrembo kutoka hapa nchini Tanzania. Tuambie hapo. Hii ni AKO TV.